Watu watatu wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa katika mji wa Makassar, mji mkuu wa mkoa wa Sulawesi Kusini nchini Indonesia, baada ya waandamanaji kuchoma moto jengo la bunge la kikanda, mamlaka imethibitisha Jumamosi Agosti 30 mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la kudhibiti maafa nchini humo, haikufafanuliwa wazi chanzo cha vifo vitatu vilivyotokea wakati wa tukio hilo. Hata hivyo, shirika la habari la kitaifa Antara limethibitisha kuwa waathirika waliopoteza maisha walinaswa ndani ya jengo hilo lilipokuwa likiteketea kwa moto. Taarifa hiyo pia imeeleza kuwa kati ya majeruhi watano, wawili walipata majeraha baada ya kuruka kutoka kwenye jengo hilo lilipokuwa linaungua wakijaribu kujiokoa dhidi ya moto uliokuwa unazidi kuenea kwa kasi. Ghasia hizo zimezuka kufuatia maandamano yaliyolipuka wiki hii katika mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, kupinga mishahara ya wabunge. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi Ijumaa baada ya gari la polisi ambalo lilikuwa na silaha kumgonga na kumuua dereva bodaboda anayefanya kazi kwa mfumo wa usafiri wa mtandaoni. Tukio hili limeongeza wasiwasi juu ya hali ya usalama na mazungumzo kuhusu haki za raia pamoja na uwajibikaji wa serikali. Maandamano yanaonekana kuendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, huku mashinikizo yakiongezeka kwa serikali kuchukua hatua za haraka kuzuia vurugu zaidi.